Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Maelezo mafupi juu ya maadhimisho ya Wiki ya Sheria 2025. Ndugu mgeni rasmi, maonyesho ya Wiki ya Sheria yamezinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya baada ya kuhutubia wananchi mnamo tarehe 25 Januari 2025 katika viwanja vya stendi ya zamani, kauli mbiu ikiwa ni Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Katika uzinduzi huo, wadau mbalimbali wa sheria walikuwepo kutoa maelezo juu ya kazi zao kwa wakazi wa Sengerema. Aidha, uzinduzi huo uliambatana na bonanza kubwa la michezo ambao watumishi na wadau wa mahakama walishiriki michezo mbalimbali pamoja na wananchi kama ishara ya amani, upendo na ushirikiano kati ya mahakama kama taasisi na wananchi ambao ni wateja wetu. Ndugu mgeni rasmi, watumishi wa mahakama tukiongozwa na Mheshimiwa Hakimu Mfawidhi wa Wilaya tulishiriki matukio ya kijamii ikiwemo kufanya usafi wa mazingira maeneo mbalimbali na kutembelea wagonjwa katika hospitali ya Mwabalui. Ndugu mgeni rasmi, kikosi kazi kilichojumuisha watumishi wa mahakama na wadau mbalimbali wa sheria kimekuwa kikitoa elimu ya masuala anuwai ya kisheria maeneo kama ifuatavyo: shule za msingi Sima na Pambalu, shule za sekondari Nyampulikano, Ngoma, Katungulu, Nyakalilo na Buyago, chuo cha afya cha Kotis, gereza la Kasungamile na kituo cha redio cha Sengerema. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na juhudi zote hizo za kutoa elimu kwa wananchi, huduma ya utoaji elimu na misaada ya kisheria imekuwa ikiendelea kwa wiki nzima tangu tarehe 27 Januari katika viwanja vya mahakama ya wilaya, ambao maonyesho hayo yalihitimishwa tarehe mosi Februari mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, leo tarehe 3 Februari mwaka 2025 ndiyo kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria, ambapo mgeni rasmi ni wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitamatishe maelezo hayo mafupi juu ya maadhimisho kwa kuwashukuru wadau mbalimbali japo kwa uchache walioshiriki nasi katika maonesho na utoaji elimu katika maeneo mbalimbali. Mosi, washukuru waheshimiwa mahakimu wote wakiongozwa na Mheshimiwa Hakimu Mfawidhi wa Wilaya, ofisi ya TAKUKURU, ofisi ya ustawi wa jamii, polisi wilaya, uhamiaji wilaya, mawakili wa kujitegemea, baraza la ardhi, afisa ardhi mteule wilaya, ofisi ya mashtaka, taasisi za kifedha, tulikuwa na NMB, TCB na CRDB, na kipekee Radio Sengerema walitupa ushirikiano mzuri. Ndugu mgeni rasmi, na hiyo ndio taarifa fupi juu ya maadhimisho ya sheria. Asanteni sana kwa kunisikiliza. MC tafadhali.
Ndugu viongozi wadau wa sheria, maafisa usalama, ndugu walimu, viongozi wote mliopo hapa, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, risala hii imegawanyika katika sehemu kuu sita ambazo ni: 1. Utangulizi; 2. Malengo; 3. Mafanikio; 4. Changamoto; 5. Mapendekezo na mwisho ni hitimisho. 1. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa mwaliko huu wa maadhimisho ya wiki ya sheria. Aidha, tunaomba upokee salamu zetu wanafunzi wa Nyampulukano Sekondari. 2. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwa klabu ya sheria mashuleni, tumetembea na malengo mbalimbali kama wanachama. Baadhi ya malengo hayo ni kama yafuatayo. A. Kuwa na wanachama hai wa sheria. Hapa shuleni katika kufanikisha hili tumekuwa na uongozi ulioratibu hili na kusajili wanachama. B. Kuelimisha juu ya sheria pindi tuwapo shuleni. C. Kushirikiana na viongozi wa juu katika kuadhimisha sikukuu za sheria. D. Kuwa na t-shirts za wanachama kama utambulisho. E. Kuwa na mfuko wa chama na vitendea kazi muhimu kama vile majarida, madaftari, katiba na notebook. 3. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, katika harakati za kufanikisha malengo yetu, tumefanikiwa kufanya yafuatayo. 1. Tumefanikiwa kuwa na idadi ya wanachama 50 ambao wanajitoa kikamilifu. 2. Tumefanikiwa kutoa elimu kwa wanafunzi wenzetu na kujifunza sheria. Mfano, kipengele cha sheria ibara ya 13 inayosema hakuna mtu awezaye kutuhumiwa kosa isipokuwa sheria ama mahakama ithibitishe. 3. Tumefanikiwa kushirikiana au kuungana na viongozi wa juu kuadhimisha sikukuu za sheria. Mfano, maadhimisho ya wiki ya sheria mwaka huu 2025 yenye kauli mbiu isemayo Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. 4. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio kadhaa bado kuna changamoto kadhaa ambazo zinatukabili hivyo kuondoa ufanisi wetu. Changamoto hizo ni: A. Ukosefu wa vitendea kazi muhimu kama vile katiba angalau 10, madaftari, kalamu na majarida. B. Tuna changamoto ya kutokuwa na t-shirts za wanachama kama ukumbusho. C. Wanafunzi wengi kutokuwa na uelewa juu ya sheria. Na D. Mwitikio mdogo wa wanafunzi kuhusu sheria. 5. Mapendekezo au maombi. Ndugu mgeni rasmi, ili ufanisi katika sheria shuleni tunapendekeza yafuatayo. 1. Wadau wa sheria waendelee kuja shuleni ili kutoa elimu ya sheria. 2. Tunaomba vitendea kazi muhimu, yani katiba angalau 10 za chama, madaftari, kalamu na majarida ya sheria ili yatuwezeshe katika kujifunza na kutoa elimu. 3. Tunaomba t-shirts za wanachama angalau kwa kidato cha 6 tunaokaribia kuhitimu ili iwe kama ukumbusho utakaosaidia kuleta ari na morali. 6. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda tena kutoa shukrani zetu za dhati kwa kusikiliza risala yetu. Kwa pamoja tunakutakia utekelezaji mwema katika majukumu yako. Mungu akubariki, Mungu aibariki Tanzania. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa Chama cha Sheria tawi la Nyampurukano Sekondari na kusoma kwako nami Amina Mohamed Msabila pamoja na
Kwa kuwa leo ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria, nitaomba nisome hotuba iliyoandaliwa na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ambayo hotuba hii ndiyo inayosomwa katika mikoa yote na maeneo yote ambapo siku hii inaadhimishwa, na imeandaliwa kwa niaba ya taasisi zote za kiserikali ambazo zinahusiana na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Senyi Ngaga, Mkuu wa Wilaya ya Sengerema, Mheshimiwa Evod Kisoka, Hakimu Mkazi Mfawidhi Wilaya ya Sengerema, waheshimiwa mahakimu wote mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa vyama vya kitaaluma, siasa na dini mliopo, watendaji na watumishi wa mahakama mliopo, mawakili wa kujitegemea, watoa huduma za sheria wote mliopo, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema ya kuweza kukutana hapa leo ili kushiriki kilele cha maadhimisho ya Siku ya Sheria Tanzania. Kwa namna ya kipekee, nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuiongoza nchi yetu kwa uzalendo wa hali ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya Siku ya Sheria Tanzania nchini yana malengo matatu. Mosi ni kuashiria kuanza kwa mwaka wa mahakama. Pili ni kutathmini dhana ya utoaji haki na mchango wa kila taasisi inayotoa haki. Tatu ni kuwaombea majaji na mahakimu ili watekeleze majukumu yao ya kutenda haki kwa hekima na busara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Sheria Tanzania kwa mwaka huu ni Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kauli mbiu hiyo inatutaka tueleze namna ambavyo taasisi zinazosimamia haki madai zinavyotekeleza au zinavyojipanga kutekeleza malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaeleza namna ambavyo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inatekeleza malengo yaliyoainishwa katika rasimu ya Dira ya Taifa, ni vema tufahamu kuwa zipo taasisi nyingi zinazosimamia haki madai ambazo kazi yake ni kushughulikia huduma za haki zinazowahusu ama wananchi mmoja mmoja, kikundi cha watu, kampuni au taasisi ikiwemo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na mahakama, kwa kutaja kwa uchache wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna dhana inafahamika kama distributive and corrective justice.
Mheshimiwa mgeni rasmi, dhana hii inajitokeza pale ambapo taasisi zote zinazohusika na utoaji haki zinatenda haki na mnufaika wa kwanza anakuwa ni mwananchi au kundi la wananchi, wawekezaji wa ndani na nje ya nchi na hatimaye taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 yanaweza kufikiwa ikiwa kila raia atapata haki yake bila vikwazo vya aina yoyote kutoka katika taasisi husika inayosimamia haki madai. Kutakuwa na mifumo imara ya kisheria na kitaasisi itakayowezesha haki kufikiwa kwa haraka na kwa ufanisi na kila taasisi inayosimamia haki madai. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ikiwa ni miongoni mwa taasisi zinazosimamia haki madai ina nafasi kubwa kufikia malengo yaliyoainishwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050. Hili linajidhihirisha katika mipango mkakati wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa mwaka wa fedha 2021 hadi 2026 ambao umeainisha vipaumbele vya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kila mwaka wa fedha ili kuhakikisha kila kinachofanyika katika ofisi kinachangia kwa namna moja au nyingine kurahisisha matokeo yanayokusudiwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jitihada za kuhakikisha malengo ya Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050 yanafikiwa, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaendelea kuwahimiza mawakili wa serikali na wanasheria wote walio katika utumishi wa umma kujiendeleza na kushiriki mafunzo ya fani mbalimbali na sio fani ya sheria tu, ili waweze kufanya upekuzi wa mikataba na hati za makubaliano kwa ufanisi na ufasaha. Mafunzo yatakayotolewa yatawapatia maarifa shindani ya kitaifa na kimataifa na kuwafanya washiriki kutoa mchango thabiti katika majadiliano ya kimkataba na migogoro mbalimbali inayohusu serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaendelea kushirikiana kwa karibu na taasisi zinazohusika na haki madai pamoja na wadau wengine kama mahakama, asasi za kiraia, mashirika ya kimataifa na jumuiya za kikanda na kimataifa ili kuboresha utawala wa sheria na haki katika ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa kupata nafasi hii ya kutoa salamu pamoja na hotuba yangu katika maadhimisho haya yanayoashiria ufunguzi wa shughuli za mahakama hapa nchini. Aidha, kwa leo nimefurahi kukutana na wadau wengine ambao wako mahali hapa na ninaomba nimalizie hotuba yangu kwa kuwatakia Watanzania na wadau wote wa sheria na haki heri na fanaka kwa mwaka 2025. Asanteni kwa kunisikia.
Ngaga, Waheshimiwa mahakimu wa mahakama za mwanzo, ndugu Cuthbert Midala na ndugu ambaye ni katibu tawala wa wilaya Sengerema, Bi Nuru Shekidere, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Sengerema, na ndugu Benson Peter Mihayo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Buchosa. Nitambue uwepo pia wa mwakilishi wa mbunge wa jimbo la Sengerema na pia mwakilishi wa mbunge wa jimbo la Buchosa, maafisa utumishi na wakuu wa halmashauri maafisa utumishi wakuu wa halmashauri za Sengerema na Buchosa, kamanda wa TAKUKURU ndugu Titus Kanyakula Mrefu, mkuu wa idara ya uhamiaji wilaya Sengerema, ndugu Haji Mohamed, kamanda wa jeshi la polisi wilaya Sengerema na mkuu wa kituo cha polisi Sengerema, kamanda wa jeshi la polisi la zimamoto wilaya Sengerema na kamanda wa jeshi la magereza wilaya Sengerema ndugu Temba. Nitambue pia OCCID ambaye ni bwana Tito Moe, mkuu wa upelelezi wilaya Sengerema, waendesha mashtaka wakiongozwa Na Bi Dorcas Akio, mwanasheria mwandamizi mkuu wa mashtaka wilaya Sengerema. Wanasheria wote wa halmashauri za wilaya, namuona mwanasheria kutoka Buchosa, mawakili wa kujitegemea, afisa ustawi wa jamii, na tambua uwepo pia wa ndugu Hashim Yusuf Kaduguda ambaye ni afisa tawala wa wilaya Sengerema kwa mahakamani kwetu hapa, watumishi wa mahakama ya wilaya na mahakama za mwanzo Sengerema, viongozi wa vyama vya siasa, wakuu wa shule waliopo hapa, viongozi wa dini waliokuwepo hapa pia, wanafunzi wa klabu ya Nyampulukano na waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa na nipende kuwasalimia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahakama safi. Wiki ya sheria na kilele chake safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Bi Seni Ngaga na wageni waalikwa, kwa unyenyekevu mkubwa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uhai kutuwezesha kujumuika siku ya leo katika viwanja hivi vya mahakama ya wilaya Sengerema. Kimsingi tunafarijika uwepo wenu. Shughuli ni watu na watu ni sisi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, binafsi yangu na watumishi wa mahakama tukushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kukubali mwaliko wetu. Umekuwa na sisi tangu siku ya kwanza tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025, siku ya ufunguzi, ambako ulipokea maandamano yetu tukiashiria tunaanza wiki ya kutoa elimu na huduma mbalimbali kwa jamii. Kama itoshi, leo pia umeacha shughuli zako umeungana na sisi. Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kushiriki kwako katika maadhimisho haya si tu heshima kwa muhimili wa mahakama kiwilaya hii, bali pia ni ishara ya ushirikiano na mshikamano tulionao katika mihimili mitatu ya dola. Tunashukuru sana. Aidha, nichukue fursa hii kuwakaribisheni wageni waalikwa kwa kukubali kuhudhuria kwenye siku hii adimu. Nyote mmeacha kazi mlizonazo mkajumuika na sisi. Nirudie tena kusema sherehe ni watu na watu ndo sisi. Tumefarijika uwepo wenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wageni waalikwa, kilele cha wiki ya sheria nchini huadhimishwa kila mwaka na pia ni ishara ya mwanzo rasmi wa shughuli za kimahakama kote nchini, hususan Mahakama Kuu na mahakama za rufani. Kipekee kabisa na kwa furaha isiyo kifani, nitumie wasaa huu kuwatakieni nyote heri ya mwaka mpya na ukawe mwaka wenye mafanikio na amani kubwa katika nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wageni waalikwa, kauli mbiu ya wiki ya sheria au siku ya sheria nchini inasema Tanzania ya mwaka 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Ndugu zangu, dira ni chombo kinachotumiwa na nahodha wa meli inayomwelekeza njia ya kufika anakokwenda. Dira pia inamuonesha yale yote atakayokutana nayo njiani ili aepukane nayo na aweze kufika anapokwenda salama. Kama ilivyo ada, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imeshatoa rasimu ya Dira ya Maendeleo ya Taifa hadi kufikia mwaka 2050. Hivyo, kauli mbiu hii ya kwetu sisi inatoa hamasa kwa taasisi zinazosimamia haki madai kutoa maoni yao, mapendekezo na kuzingatia majukumu na masuala wanayoyatekeleza taasisi hizo ambayo wataona ni ya muhimu kuingia katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Kwa msingi huo basi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wageni waalikwa, kufuatia rasimu ya dira hiyo kutolewa, taasisi zinazosimamia haki madai wanayo nafasi kupitia na kutoa maoni, mapendekezo yao, nini cha kuongeza katika rasimu hiyo, nini cha kuondoa, nini cha kuboresha na hatimaye kuwezesha kupatikana kwa malengo makuu ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050. Ndugu zangu, maoni ya kila taasisi zinazosimamia haki madai yana thamani kubwa sana katika kuandaa Dira ya Maendeleo ya mwaka 2050 itakayokidhi mahitaji ya taifa katika kuzingatia uchumi na amani ya taifa letu. Kwa nini tunasema mchango wa wadau wanaosimamia haki madai ni ya umuhimu? Umuhimu wao unabebwa na umuhimu wenyewe wa dira, kama nilivyotoka kueleza hapo mwanzo. Dira ni chombo kinachomwelekeza nahodha kwenda. Kama nchi lazima tujue na tuwe na mikakati ya vipi tunakwenda. Hivyo basi, dira kama serikali inavyotaka kufanya, kwa maana ya kuiandaa Dira ya Taifa ya Maendeleo, inalenga kuainisha mipango itakayowekwa, mikakati itakayotekelezwa na rasilimali zitakazotumika katika kipindi kilichowekwa, tuanze 2025 mpaka 2050. Vyote hivyo ndipo tutafika salama 2050 kwa nchi tunayotaka na kwa maendeleo tutakayokuwa tunayataka. Hivyo basi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wageni waalikwa, taasisi za haki madai zina mchango mkubwa katika kulinda amani na utulivu wa nchi, lakini pia kukuza utawala wa sheria pamoja na ukuaji wa uchumi, biashara na uwekezaji. Hivyo ni nafasi yao wadau wa haki madai kutathmini masuala muhimu yanayoathiri utendaji wao wa kazi, na kuandaa mapendekezo yenye tija ambayo yataongeza ufanisi na ubora ulio mzuri katika utoaji wa haki nchini, hasa katika kesi za madai. Hao wadau tunaosema wadau wa haki madai ni akina nani? Kimsingi ni taasisi za serikali, taasisi za watu binafsi, madalali wa mahakama. Kwa sisi ambao tupo mahakama zenye level ya chini, tuna watu tunawaita watendaji wa kata na watendaji wa vijiji. Hawa mara nyingi wamekuwa wakitusaidia kutekeleza tuzo tunazokuwa tumetoa kwa wadai au wadaiwa. Mara nyingi tunawatumia kama madalali kuepusha gharama kwa mtu anayedai kiasi kidogo sana, asiingie gharama ya kumtafuta dalali kutoka Mwanza, gharama ni kubwa. Mara nyingi tumekuwa tunawatumia hawa, na wenyewe wana jukumu la kutoa mawazo na mchango katika uandaaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wageni waalikwa, nipende kutambua uwepo wa Klabu ya Sheria ya Nyampulukano. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wageni waalikwa, Mahakama ya Sengerema, Mahakama ya Wilaya ya Sengerema inajivunia kuwa na miongoni mwa wilaya chache nchini ambazo zina klabu ya sheria. Na hapa kwetu Sengerema ni shule ya sekondari Nyampulukano ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu mwaka 2018. Aidha, vijana hawa wamekuwa ni mabalozi wazuri wa mahakama zetu na hakika ndo watumishi wa baadaye wa muhimili huu kama itawapendeza. Tunashukuru sana na hongereni. Mara nyingi tumekuwa tukiwaita wanakuja, na kama tulivyokuwa tunajadili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wametuchomekea hapa swala la t-shirt. Naomba tulibebe t-shirt hizo, tutatoa kwa hao ambao watakuwa wa form 6 na baadhi ya watu kwa idadi ya watu 25. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wageni waalikwa, tumejipanga pia kwenda kuwatembelea. Moja ya changamoto walizoonesha ni kwamba hatuwafikii mara kwa mara au wadau wa sheria hawafiki mara kwa mara shuleni kwao kwa ajili ya kuwapa elimu. Tuahidi tutakuja na tutakuja mara nyingi. Na sio kuja tu, pia tunataka muwe marafiki wetu kwa maana ya kuzoea viunga vya mahakama. Kwa mara nyingine tutawaita pia mfike msikilize na muone hata kesi zinakwenda vipi. Tukifanya hivyo tutajengea uwezo wa kutoa elimu pia kama mabalozi kwa wanafunzi wengine, na nyinyi wenyewe pia mkawa na uwezo na uelewa juu ya masuala mbalimbali yanayohusu sheria. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wageni waalikwa, nihitimishe kwa kusema yafuatayo. Mosi, nizialike taasisi za madai zinazohusika na haki madai kushiriki kutoa maoni yao kwenye hiyo rasimu ili tuweze kupata dira ya maendeleo ya taifa. Kama nilivyoonyesha umuhimu wao na majukumu yao, kimsingi ni vyema wakatoa maoni. Kwa hiyo niwaombe kwa wanaohusika basi washiriki kwenye hilo zoezi pindi watakapohitajika kutoa maoni yao na ushauri au mapendekezo. Kwa msingi huo huo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wageni waalikwa, nipende tena kushukuru wewe pamoja na timu nzima kwa maana ya kamati ya ulinzi na usalama na wageni wengine ambao umeambatana nao kwa kutenga muda wenu kushiriki na sisi. Mahakama sio watu tunaokimbiliwa sana kwa sababu ya kazi tunazofanya. Hata ukisema kuna chakula mahakamani bado watu watashindwa kuja. Kufika kwenu kunaashiria mnatuthamini na kutupenda na zaidi mahusiano. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wageni waalikwa, nishukuru uongozi wa mahakama kitaifa kwa kuendelea kuhimiza na kuratibu swala ya siku ya sheria nchini. Wangeweza kusema inatosha, ila imekuwa ni utamaduni wa kila mwaka sisi kufanya hili swala na kuwafikia wananchi. Kwa sehemu ambako tumetoa elimu, tunaamini tumewafikia watu wengi sana kwa kupitia redio, mashuleni na hata hapa kwenye viunga vya mahakama tulipokuwa tunaendelea kutoa. Kwani hatukwenda peke yetu, tumekwenda na taasisi mbalimbali. Kipekee ni washukuru ofisi ya uhamiaji, TAKUKURU na polisi pia. Wametupa watu kila tulipokuwa tunakwenda kwa ajili ya kwenda kutoa elimu na masuala mbalimbali yanayohusu sheria.
Pili, katika hitimisho, nipende kuwaasa watumishi wa mahakama tutimize majukumu yetu kwa ufanisi mkubwa, tukitoa haki kwa wakati kwa kila mmoja bila ubaguzi wala upendeleo, na ndipo hapo wananchi wataamini serikali ipo pamoja na wao. Tukienda vibaya, wananchi watakosa imani na sisi, watakosa pia imani na serikali. Amani itatoweka na hata hii dira tunayoiandaa haitatekelezeka. Mwisho, ni wasihi wananchi ambao ni moja ya wadau katika huduma za kimahakama wajenge mazoea ya kutembelea mahakama. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kila Jumatano asubuhi tuna utaratibu wa kutoa elimu ya kila wiki kwa wananchi. Kwa niombe na nitoe wito kwa wananchi kufika sio tu hapa mahakama ya wilaya na mahakama za mwanzo kwa ajili ya ushauri na elimu juu ya masuala mbalimbali yanayohusu sheria. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na niwakaribishe mahakamani. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.